Pamoja na wachungaji, popote mlipo, tunaomba msogee kwa ajili ya kubeba mwili.
Yes, ni mwili wa marehemu mtumishi wa Mungu mchungaji Juma Luhago ukiwa unaondoka hapa katika kanisa hili alikokuwa akichunga, na tayari sasa hivi ni msafara unaoelekea kule makaburini alipokuwa anapokwenda kuzikwa, na ni pale nyumbani kwake.
Waangalizi, tunaomba msogee kwa ajili ya kubeba mwili.
Yes, shujaa wa Bwana ambaye ameumaliza mwendo vizuri, tayari sasa
Watu wa mziki tafadhali, kama
watu wanaondoka kwa ajili sasa ya kwenda
taratibu ni kwamba kila mtu atapanda kwenye gari aliyokuja nalo.
kumsindikiza katika safari yake ya mwisho kabisa, kwenda kumpumzisha baba huyu ambaye ametumika, na hakika kutokana na umati mkubwa wa watu uliokusanyika hapa umethibitisha hakika alikuwa ni mtumishi ambaye alimtumikia Mungu vizuri na kugusa maisha ya watu wengi, lakini watumishi mbalimbali kutoka kila kona ya nchi yetu ya Tanzania, mikoa mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania wameweza kufika, maaskofu mbalimbali, waangalizi na wachungaji ambao wameweza kufika katika kuja kumsindikiza mpendwa huyu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Juma Luhago.
Pale ambapo ulipanda tena. Kila mtu atapanda kwenye gari
Hakika ni baba ambaye kwa muonekano unapotazama umati huu unathibitisha hakika utumishi wake ulikuwa sio utumishi wa kawaida, ni utumishi ambao umeacha alama kubwa uliopelekea watu kuweza kutoka katika kila kona mbalimbali kuweza kufika kwa ajili ya kuaga. Na kutokana na umati mkubwa wa watu uliofika, hata zoezi la kuaga mwili limeshindikana, na hivyo wamelazimika kuaga kwa kutumia picha. Muda umeisha na watu ni wengi, na hivyo kama ambavyo unaweza ukaona wanapitisha picha kuweza kuaga na kutoa heshima za mwisho kwa baba huyu. Umati ni mkubwa ambao umekusanyika hapa, na sasa hivi ni safari sasa ya kuelekea kule nyumbani kwake. Hapa tulikuwa ni kanisani kwake, kanisa alikokuwa akichunga, Mbingu Christian Center lililoko hapa kijiji hiki cha Mbingu. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia toka tulipokuletea tukio hili, na sasa tunaelekea makaburini. Nikusihi twende sote kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kumsindikiza baba yetu kwenda kumpumzisha katika safari hii ya mwisho wa maisha yake hapa duniani. Umati ukiwa unaelekea sasa pale nyumbani kwake, mahali ambapo atakwenda kupumzishwa, kaburi ambalo limechimbwa na limeandaliwa pale nyumbani kwake lililoko hapa hapa katika kijiji hiki cha Mbingu, wilaya hii ya Mlimba. Na umati huu ndio sasa unaelekea huko kwa ajili ya kwenda kumpumzisha katika safari yake ya milele. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana na lihimidiwe. Mtumishi ameweza kukusanya maelfu ya watu, hakika hapa maelfu ya watu ambao wamekusanyika hapa katika kuhakikisha wanakuja kumsindikiza baba huyu. Hakika kazi yake ilikuwa ni kubwa hapa duniani, na hivyo leo ni kusherekea maisha yake ya utumishi. Hakika kazi aliyoifanya Mungu wa mbinguni hakika amemheshimisha na ameweza kuleta watu kutoka katika kona mbalimbali. Wapo ambao wametoka katika mkoa huu wa Morogoro, maeneo mbalimbali, lakini watu wametoka mikoa mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania, wachungaji, maaskofu, waangalizi, washirika, kila mmoja ameweza kufika, kila ambaye aliguswa kwa sehemu katika utumishi wa baba huyu. Hakika tunasema Mungu ambaye amemtoa huyu Aliliona tunda lake basi kwamba kazi aliyoifanya hapa duniani ni kazi kubwa sana. Na hivyo sisi tunasema mapenzi ya Mungu huwa yazuiliki. Ni kweli sisi tulimtamani sana, lakini shujaa huyu ambaye amekufa pia kifo cha kishujaa akiwa madhabahuni, akiwa anaendelea kumtumikia Mungu wake, na Mungu akamchukua katika staili hiyo. Hakika tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya huyu baba. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya utumishi wake ambao umetukuka sana. Na Mungu wa mbinguni akubariki unapofuatilia tukio hili. Hakika utajifunza kitu ndani ya maisha haya, kwamba sisi ambao tumebaki, je, tutamalizaje mwendo? Baba yetu amemaliza mwendo kwa kishindo, imani yake ameilinda, vita amevipiga vilivyo vizuri.
Agasti ni siku ambayo haitasahaulika maishani mwetu, ambayo baba yetu ulipotutoka haitasahaulika maishani mwetu. Tarehe 1 Agasti ni siku ambayo haitasahaulika maishani mwetu, siku ambayo baba yetu ulipotutoka haitasahaulika maishani mwetu.
Na tayari tuko nyumbani kwa marehemu mtumishi wa Mungu, shujaa wa Bwana aliyelala, na tayari sasa hivi mwili wake unakwenda kushushwa kwenye gari tayari kwa ajili ya kwenda kuupumzisha katika kaburi ambalo limeandaliwa hapa hapa nyumbani kwake. Unaweza ukaona kijiji ambacho kimekusanyika hapa, wakubwa kwa wadogo, ambao wamehakikisha wameacha shughuli zao na leo wakafika katika kuhakikisha wanakuja kumsindikiza baba huyu ambaye hakika ameacha alama kubwa ambayo unaweza ukaitazama hata kwa picha ya watu ambao wamekusanyika hapa. Hakika inathibitisha kwamba alikuwa ni mtu wa kipekee aliyegusa jamii, aliyegusa watu wa rika zote, wa aina zote. Hakika tunasema kijiji hiki cha Mbingu kimempoteza mtu muhimu, lakini pia kanisa hili la Mbingu Christian Center limempoteza jembe, lakini kama familia pia tunaweza tukasema wamempoteza mtu wa muhimu sana ambaye hakika alikuwa ni nguzo kubwa kwa kanisa, kwa kijiji, kwa jamii pia. Lakini kwa kuwa kazi ya Mungu huwa haina makosa, tunamwachia Mungu ambaye yeye ambaye ndiye aliona kwamba tunda lake limeiva na akalichukua baada ya kuona kwamba ameimaliza kazi yake. Shujaa amelala katika Bwana kwa ushindi mkubwa, na leo tunasherehekea maisha yake kwa mara ya mwisho, maisha yake ya utumishi hapa duniani, vile alivyomtumikia Mungu, vile alivyomheshimu Mungu. Na yeye anasema ukimheshimu na yeye atakuheshimu. Hakika Mungu amejua kumheshimisha huyu mtumishi kwa umati huu mkubwa ambao ameuleta mahali hapa. Umethibitisha hakika huyu alikuwa ni mtu wa namna ya kipekee. Mungu amejitwalia tunda lake ambalo tayari aliona amemaliza kazi. Mungu ambaye hajawahi kuulizwa. Yamkini sisi tulimtamani sana aendelee kuwepo kwa sababu ya yale mema na mazuri aliyoyafanya, lakini Mungu akaona yatosha. Wapo wanafunzi pia hapa mahali ambapo kuna kanisa lake la Mbingu Christian Center, lakini pia kuna shule ya Compassion. Unaweza kuona pia wanafunzi hapa ambao nao leo wamekusanyika hapa katika kuhakikisha wanakuja kumuaga babu yao katika safari hii ya mwisho kabisa ya maisha yake hapa duniani.
Kutokana na umati mkubwa wa watu uliojitokeza, hata zoezi la kuaga mwili hakika limeshindikana, na hivyo ikabidi kuaga kwa njia ya picha. Hakika imethibitisha utumishi wake haukuwa wa kawaida. Utumishi wake ulikuwa ni utumishi mkubwa uliotukuka sana, ambao utakumbukwa sio sasa tu, lakini yale aliyoyafanya bado yatabaki kuwa alama. Watoto wake wamemwelezea baba yao, shujaa wao, namna ambavyo amefanya kwa ukubwa, namna ambavyo watamkumbuka alivyokuwa ni mtu mwadilifu, aliyekuwa ni mtu ambaye aliyekemea dhambi, mtu aliyetumika na kumtumikia Mungu kwa moyo wake wa kupenda. Na watu wameendelea kushuhudia namna ambavyo huyu baba alikuwa ni mtu wa upendo sana. Hakika na sisi tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Mungu ambaye alimtoa, yeye ndio ambaye pia amemtoa. Na sisi tunasema jina la Bwana na lihimidiwe. Nyumbani tukiwa tunasubiri kwenda kumpumzisha baba yetu, tunatamani kuzungumza na wanakijiji wa mahali hapa, lakini wale ambao wamekusanyika hapa katika kumsindikiza baba huyu na shujaa huyu. Tatamani kuzungumza na mama hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Bwana asifiwe sana.
Amina za uzima.
Jema, poleni na msiba.
Tunamshukuru Mungu mama.
Unaitwa nani mama na umetokea wapi?
Naitwa Lesia Moses Kamina, nimetokea Ngajengwa Mbingu. Ijima.
Oho. Hem, tuambie marehemu mtumishi wa Mungu huyu shujaa aliyelala katika Bwana, wewe utamkumbuka kwa lipi?
Mimi nitamkumbuka kwa mema aliyoyafanya. Kwa kweli amefanya mambo makubwa sana. Yaani ametenda mambo makubwa ambayo hatutarajii tena hata kuja kuyaona tena kwa yale aliyoyafanya. Kila mmoja anasikitika kwa umauti wake. Kwa kweli tunashukuru kwa yale yote aliyoyafanya. Mungu amtangulie ili na sisi tuweze kufata zile nyenzo alizozipitia yeye.
Asante, poleni sana. Ni wanakijiji wakiwa wanaendelea kumwelezea. Niongee pia na dada hapa. Habari dada?
Salama, habari yako dada?
Jema, pole na msiba.
Asante.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Huruma Mwarukasa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ni dada ambaye kwa mara ya kwanza amenitoa pale kanisani kwake kuwa mwimbaji. Mimi ndo mwimbaji wa kwanza, kwa lugha nyingine mimi ndo limbuko lake pale. Amenilea miaka 12.
Kitu gani ambacho utakikumbuka?
Nakumbuka tu neno aliloniambia mwimbaji, usiwe na dharau kwa watu na ikatae dhambi. Ndicho nachokikumbuka, na kwamba niwe na maombi.
Pole sana.
Asante.